Are there in Isaiah chapter number 52. Wow. We began this text on Sunday, and I thank God for the great teaching that the Lord is teaching us in Isaiah 52. Nilisema ya kwamba Bwana aliniambia katika mwezi huu wa 11 kuna vitu ambazo ziko katika siri ambazo zitafunuliwa. Kuna watu ambao you have walked in darkness in the last 10 months of the year 2025. You don't even understand what is happening around you. You don't understand what is happening around your family, around your business, around your ministry. I want to believe God by the close of this month of November 2025, whatever is in darkness, my God shall reveal it in the mighty name of Jesus Christ. Nilisema Jumapili, God will not allow us to finish the year 2025 tukipigana ile ambayo inaitwa gorilla war. The gorilla war ni ile ambayo adui anajificha na anarusha mishale akiwa kwa giza, anarusha mishale akiwa amejificha. We have said enough is enough. We have to see the light. We have to see where the arrows are coming from, kwa sababu huwezi piga vita ambazo hauelewi. Yesu alisema hata unapoenda kwa vita, tazama kwanza kuona adui yako amebeba nini, ili kwamba uone is it war or is it reconciliation. I pray for somebody today in the name of Jesus. Whatever has been fighting you from the secret, as the Lord spoke here on Sunday morning, whatever has been fighting you from the hideouts in the secret, God shall reveal it in the mighty name of Jesus, so that you can know how to wage war. Because this world is a world of battle. You need to know how to wage war. You need to know what armor do you need, what kind of armor do you need for you to overcome your battles. And as we close 2025, we are ending this year victoriously. We are not ending this year as defeated people. We are ending this year in the plan and the purposes of God as more than conquerors in Christ Jesus our Lord. And as I preach the gospel in the month of November, I'm here to ignite a fire in the inside of you that you shall not accept to end 2025 just as you began. You shall not accept the status quo. Hautakubaliana na hali ilivyo. I'm here to tell you today in the name of Jesus, your situation can change by the close of the year 2025. I'm here to say to somebody, yote yaliyoandikwa jina lako 2025, let it not be postponed in the name of Jesus. Every blessing that has your name tag on it, I pray that it shall not be postponed in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. What you are supposed to achieve in 2025, mpendwa, usiniambie askofu, unajua zimebaki siku kidogo. God is able to accomplish his purpose in a day. All that you need is to believe in him. All that you need is to trust in God. All that you need is to keep moving forward in his path, and it shall come to pass in the name of Jesus. May God open your doors. May God open your eyes to see the way that you should go, the track that is marked for you. The Bible says, let us everyone run the race that is marked for us. There is a race that you must run. There is a victory that you must win. And we are saying, if we shall finish well, if we shall finish victoriously, we need to concentrate on what God has said in his word. Kwa sababu Mungu analitazama neno lake akaweze kulitimiza. And he was talking to the children of Israel as he is talking to us today. And he was saying to them, you cannot finish well unless you rise up, unless you rise up, unless you awake up, unless you get up from your slumber. Mpendwa, I have said again and again, ni lazima ufanye bidii ya kuinuka kutoka mahali ambapo watu walikuweka, situations za maisha zikakuweka. You must say, this is not my place. You must say kama Jabez alifika mahali akasema ya kwamba mimi najua maisha haya sio yangu. This is not my life. The Bible saying that Jabez was born a honorable man, lakini kwa sababu ya Jina alilopewa. Maandiko inasema mama yake alimzaa katika uchungu na akamuita Jabeza, but he never died at Jabeza. I pray for somebody today, you shall not die at Jabeza. You shall not end year 2025 at Jabeza. Alifika mahali akasema ni sawa, you called me pain, but this is not my destiny. This is not where I'm ending up. This is not where this battle is ending up. The Bible said he rose up and said, oh God, may you bless me. May you expand my territory. May your hand be upon me. May I never cause pain. And the Bible said God answered his prayer. I come here to tell you, my brother, my sister, God answers prayer. Even today as I sit here, I'm here to say that God answers prayer. He who answered the prayer of Jabez is the same who answered the prayer of Elijah. He is the same God who answered the prayer of Paul. He is the same God who answered the prayer of Peter. He is the same God that is answering our prayers today. I'm here to tell you, God answers prayer. He who created the ear, the Bible says he hears, and he who created the mouth, he speaks. The Bible says in Exodus chapter number 3, when God is calling Moses, he tells Moses, I have heard, I have heard. Brethren, God hears, and he tells Moses, I have seen, because God sees. There is no darkness that can stop the eyes of God. You are telling me, Bishop, I am in the midst of darkness. I came here to tell you, there is no darkness. I said there is no darkness that it can stop the eyes of God. There is no darkness of life that it can stop the eyes of God from seeing. The eyes of God are brighter than the sun. The eyes of God are brighter than the moon. There is no darkness that it can stop the eyes of God. You are telling me, Bishop, my life is in darkness. The Bible saying, he told Moses, I have seen with my eyes Egypt. My eyes are there. My brother, my sister, if the eyes of God were in Egypt, if the eyes of God could enter and see Egypt, where there was all kinds of evil, there was all kinds of idolatry, there was all kind of idol worship, there was all kind of evil, yet the eyes of God were there. Usiniambie mpendwa, mji wetu ni mbaya, Mungu hawezi kuona. Kama macho yake yangeliingia Misri, niko hapa nikuambie, macho yake yanaweza kuona Nyahururu, macho yake yanaona Jikaze, macho yake yanaona Nanyuki, macho yake yako na uwezo ya kuona every part of the world. He tells Moses, with my eyes I have seen the affliction that the Egyptians are put upon my children, and now I have come. My brother, my sister, when God hears, when God sees, he comes. I came to tell you, God is coming in the month of November. God is coming in this month of November 2025. God is coming. I say unto you, God is coming. He who promised is faithful, and he is coming in the fullness of a time, because God is never late. God is coming. God is coming. God is coming. He was never late. He is never late today. He is never late in your situation. He comes on time. Sometimes he seems as if he has delayed. But I came to tell you, there is no delay in God. Sometimes he looks as if he is not hearing. But no, there is a moment of God to create a testimony for somebody listening to me today. God is making a testimony out of your situation. God is making a testimony out of your situation. He waited until they buried Lazarus because he needed a greater testimony than the one they had carried. Watu walikuwa na ushuhuda ya kwamba alifufua mtoto wa Nain akiwa anaenda kuzikwa. Walikuwa na ushuhuda alifufua mtoto wa Jairo akiwa bado kwa nyumba, akiwa amekufia kwa nyumba. Hawakuwa na ushuhuda ya Yesu kuwahi kufufua mtu akiwa amezikwa siku tatu. Leo kuna mtu nazungumzia hapa. God is making a testimony in the name of Jesus. Watu wako na ushuhuda ya kwamba huyu kijana alitajirika kwa sababu baba yake alikuwa tajiri. Wengine wako na ushuhuda ya kwamba huyu alihubiri kwa sababu mama yake alikuwa ni mhubiri. Wengine wako na ushuhuda ya kwamba huyu amesoma kwa sababu wazazi wake walikuwa wamesoma. Kuna mtu nazungumzia leo, God is turning your life around to be a testimony. Wengine wako na backing grounds. May you become the backing ground in the mighty name of Jesus. Wengine wako na backing ground is strong, but I'm talking to somebody today. God is making you a backing ground. Ukiangalia kule nyuma, there is no backing ground of wealth. There is no background of education. There is no background of a preacher. There is no background ya mtu aliyewahi kuinuka. Na kuombea kwa jina la Yesu, may you become a backing ground. Mimi nilisema I want to be a backing ground, ya kwamba pia kwetu kunaweza tokea wahubiri. And I know in the future many preachers are coming from my bloodline. Many preachers are coming from my family line. My many preachers are coming from my household. Huenda sina historia ya mtu aliyewahi kuitwa askofu kwetu. Sina historia ya mtu aliyewahi kuitwa pastor kwetu. Why don't I become a backing ground? Kuna mtu nazungumzia leo, usiniambie pastor, kwetu hakuna mtu aliyewahi kuwa milionea. Siwe backing ground ya millionaires. Siwe hiyo backing ground ya kwamba watakaokuja baada yako watakuwa wanasema sasa tuko na backing ground. I'm praying for backing grounds today in the mighty name of Jesus. Watu ambao hawana reference, watu ambao hawana ile reference point. I came here to tell you today, may you become the reference point. Believe God that you can become the backing ground, that you can become the reference point in the mighty name of Jesus Christ. Wengine walisomeshwa na wazazi wao, na mahali wazazi waliwaachia, hapo ndio masomo yao iliishia. Mpendwa, siuwe hiyo backing ground, siwe lesson ya kusomwa ya kwamba wewe mahali walikuachia hautaachia hapo. May you believe God that you can still make another step forward. Watakapokuwa wakizungumza vile watu waliacha kusoma kwa sababu waliachiwa na wazazi wao, watakuwa wanasema lakini fulani, oh my God, lakini fulani alipoachiwa form 4 masomo yake haikuishia hapo, yeye aliendelea. I pray for somebody today, may you rise and shine. Jikung'ute mavumbi mpendwa, hii ndiyo maandiko tunasoma. Jikung'ute mavumbi in the name of Jesus Christ. Jikung'ute historia ile ambayo ilisema hapo ndio mwisho wako. Jikung'ute mavumbi. May you shake yourself of every dust, of every dust of your past, every dust of your family, every dust of your clan, every dust of your family bloodline. Jikung'ute mavumbi mpendwa. You must move forward, but you cannot finish strong. Ukiwa umebeba mavumbi ya kusema unajua kwetu, unajua kwetu. Ibrahimu hakuwa na wa kusema kwetu. Maandiko inasema yeye Ibrahimu tunayemuita baba wa imani. Pendwa, ni vyema kuelewa Ibrahimu hakuzaliwa na pasta, Ibrahimu hakuzaliwa na askofu, Ibrahimu alizaliwa na mzee ambaye alikuwa anaabudu sanamu.
Terah was an idol worshiper. Usiniambie danda, kwetu hakuna mtu ameishi vyema. Abrahamu hakuwahi kuona kama huyo. Usiniambie pasta, unajua kwetu wasichana wa kwetu hakuna mwenye ujisaidia. Hapana. I come to say to you in the name of Jesus, jikung'ute mavumbi. Usiniambie pasta, unajua kwetu hata mama yangu sijui hata shosho. Wachana na mavumbi, jikung'ute mavumbi ya zamani na useme hao ni wao. God has a plan for my life. Anamwangalia Jeremiah, anamwambia Jeremiah, nimekuita Jeremiah ukiwa kwenye tumbo ya mama yako, lakini pia nataka uelewe kuna jamaa anaitwa Amos. Oh, I love this man Amos. Amos anaanza kutoa unabii na Amazia anakuja anamwambia Amos, nyamaza usitoe unabii hapa. Amos anamwambia sikia, anamwambia sikia, mimi sio na sikuzaliwa na kwa nyumba ya manabii. Mimi sikuzaliwa nikiwa nabii. Mimi nilikuwa mtunza mizeituni. Oh my God, I identify with Amos. Anaambia Amazia, mimi sikuzaliwa kwa boma ya watu ambao ni manabii. Sikuzaliwa kwa nyumba ya manabii. Mimi nilikuwa mkulima, nilikuwa natunza mizeituni, lakini nikiwa kule shambani Mungu akaniita akaniambia, Amos, enda ukatabiria watu wangu. Leo tukisoma habari ya Jeremiah tunasoma pia habari ya Amos. Leo tukisoma habari ya Ezekiel tunasoma pia habari ya Amos. Niko hapa nikuambie mpendwa, wakisoma taarifa ya watu walioinuliwa, hata jina lako linaweza kuwa hapo. Wakisoma taarifa ya watu waliookoka wakasimamia Mungu na hawakuwahi kusikia jina la Yesu mpaka wakafika miaka 20, hata jina lako linaweza kusomwa hapo. Wakisoma majina ya watu waliosoma wakapata vyeo, wakapata cheti, hata jina lako linaweza kusomwa hapo. I come to tell you today, jikung'ute mavumbi, ondoka kwenye mavumbi mpendwa, toka kwenye mavumbi. You can do something about your situation. Jikung'ute hayo mavumbi. Maandiko inasema ukijikunguta mavumbi uondoke. Na leo tuko katika mstari wa 3. Maandiko inasema, maana Bwana asema hivi, muliuzwa bure. Hey my God. Bwana anasema muliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Hey my God. Muliuzwa bure. Mungu anaangalia watu waliokaa kwenye mavumbi, anasema mahali mulipo muliuzwa bure, hamkuhusika katika hiyo soko. Sharabaya. Nani ananiambia askofu, mimi sijui tulijipataje katika hali hii. Mimi sijui nilijipataje katika situation hii. Sikuhusika katika mambo haya. Oh, sikuhusika katika uchawi unaokula jamii yetu pastor. Mimi sikuhusika katika mateso yanayokumba jamii yetu. Pendo, nataka nimetumwa na Bwana nikuambie siku ya leo, uliuzwa bure, utakombolewa bure. In the mighty name of Jesus. Hatutabeba madhambi na makosa ya watu wengine. Maandiko inasema mtoto asibebe dhambi za baba. Hey my God, wakiwa kule Babiloni, Jeremiah aliandika Lamentation akasema, Bwana tazama, Bwana tazama, baba zetu walitenda dhambi, sasa sisi leo ndio tunaumia. Mimi niko kwa mitambo ya Ujuzi Radio leo niseme kwa jina la Yesu aliye hai, usiumie kwa dhambi za wengine. Maandiko inasema waliouzwa bure wakombolewe bure.
In the mighty name of Jesus. Waliouzwa bure wakombolewe bure, waliofanyika mateka bila kwao kuhusika wakombolewe in the mighty name of Jesus. Guka yako alinyang'anyana shamba, usiteseke kwa laana ambayo haukuhusika in the mighty name of Jesus. Ninasema hivi, mama yako alitenda dhambi, ninakuombea mpendwa, usiteseke kwa makosa ambayo haukuhusika in the mighty name of Jesus. Kila moja atabeba mzigo wake. Usiteseke kwa makosa ambayo sio yako in the mighty name of Jesus. Na mtu naombea njia zako zifunguke, usibebe mizigo ya wengine. Kuna mtu naona kufinyiliwa kwako sio makosa yako. Oh my God, ni ile mboma uliolewa. Oh, naona mtu leo mateso unaoyapitia sio wewe uliyeyasababisha. Roho wa Bwana anasema uliuzwa bure, utakombolewa bure. Kuna mtu naombea ukombozi leo in the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Uliuzwa bure, kombolewa bure, achiliwa bure in the mighty name of Jesus. Hey, my Father, my God, kuna mtu alihusika wa kwenu kuangamiza biashara ya mwingine, na yule alipoenda chini naye akasema kwa hii jamii kusiwahi onekana mfanya biashara. Leo unajaribu kuinuka, inarudi chini. Unajaribu kwenda juu, unarudi chini. Bwana amenituma leo chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu nitangaze Ujuzi Radio. Uliuzwa bure, haukuhusika, haujui kuliendaje. Usiteseke kwa makosa na madhambi ya vitu ambazo hauelewi katika jina la Yesu. Kuna mtu naondolea kesi leo. Ah, my Father, my God, kuna mtu naondolea kesi leo. Umepambana na kesi ambayo hata uelewi ilianza wapi ikaenda wapi, ulijikuta kule ndani unafanya kesi ya uelewi. Leo nasimama kwenye Ujuzi Radio nitangaze in the name of Jesus na kuondolea kesi ambayo wewe haukuhusika in the mighty name of Jesus. Kuna mtu nazungumzia leo, mambo yafuatayo damu ya kwenu isikuone in the mighty name of Jesus. Magonjwa ambayo yanatokana na laana yasikuone in the mighty name of Jesus. Magonjwa yanayofuata damu yenu kwa sababu ya laana ya familia, nasema in the name of Jesus. Unayenisikia leo, amini Mungu na utangaze in the name of Jesus, sitateseka makosa ya watu wengine. I break the yoke from my neck in the name of Jesus. Confess it where you are and declare every yoke that was put upon my neck, I break it now in the name of Jesus Christ our God. Hatutateseka. Rabashatayaba. Kuna nira ambazo zinavunjika sasa hivi. Kuna nira zinavunjika sasa hivi. Nasema kuna nira zinavunjika sasa hivi. Zinapovunjika utaelewa ni kwa nini maisha yako yamekwama. Zinapovunjika ndio utagundua kwa nini haujaweza kusonga. And I declare in the name of Jesus, may there be a recovery. Na kuombea kwa jina la Yesu, may you recover time. How do we recover time? We recover time by the favor of God in the mighty name of Jesus. Kila nira walioweka ambayo hauelewi ilitoka wapi, yani mnazikana kwenu ovyo ovyo na uelewi shinda hii ilitoka wapi. Jamii zinavunjika kwenu ovyo ovyo, hakuna inayosimama. Unauliza pasta, kwani mambo ilitokea wapi? Mimi nasema kwa jina la Yesu, kama kuna mtu alioa na akakataa kulipa mahari kwenu, na yule mzee mwenye msichana akalaani akasema mumeenda na msichana wangu bila kulipa chochote.
Chochote na wakwenu nao hawatawahi pata chochote. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, every innocent person, I declare every innocent person, may you not suffer. I say may you not suffer the pain of other people in the mighty name of Jesus Christ. May God separate you in the name of Jesus Christ, Son of the living God. Oh, Shariba Kayaba akasema muliuzwa bure, mukombolewe bure. Kuna mtu leo nazungumzia hapa. Kombolewa bure kwa jina la Yesu. Sio wewe ulisababisha. Hana aliomba Mungu, Baba nipe mtoto. Sio shinda ya Hana kuwa alikuwa tasa, alikuwa anangojea Penina ajiinue. Mungu anangojea Penina ainuke, kiburi kipande zaidi, alafu ainue Hana. Akamwambia Hana, nitakupea yule uliyeomba na pia nitakuongezea bonus ya watano. Kuna mtu naombea siku ya leo, when that curse is broken, let there be a bonus in the name of Jesus Christ. When that curse of barrenness is broken, let there be an addition in the name of Jesus. Siku moja mama mmoja alikuja kanisani akaniambia, mchungaji, nimekuwa na miscarriage moja, alafu akapata mtoto mwingine akiwa wiki moja. Yule mtoto hakutoka naye hospitali, naye akafariki. Akaja kwangu akaniambia, askofu, mimi niko na shinda. Na tukaketi tukaongea, nikamuuliza hawa watoto walikuwa jinsia gani? Akaniambia ni wasichana. Nikamuuliza kuliendaje? Akaniambia, pastor, mimi niko na shinda kwa sababu mama ya mzee alisema nisiwahi kumzaa. Wale ni watu wanaelewa uzazi wetu, wanaelewa ukizaa mtoto ni baba yako umezaa ama ni mama yako umezaa, na tunaendelea hivyo. So huyu mama alisema wewe hautawahi kunizaa, ndio sababu mtoto wa kwanza akatoka, wa pili hakutoka naye hospitali. Nikamwambia mama, I want us to believe God. I want us to believe God. Nataka tumwamini Mungu leo, na mimi hata yule utakayepata hautazaa kijana, hapana, nataka uzae msichana na akuwe huyo mama akiwa anamwangalia na macho. Na nikamwambia mama, enda, na ile siku utawahi enda klinika uambiwe kuna mtoto umebeba, direct njoo hapa kanisani. Yule mama alitii na akakuja kanisani. Baada ya mwezi moja ama mbili hivi akaja akaniambia, pastor, nimepatikana na ujauzito. Nikamwambia mama, I know mungetamani kuzaa kijana ili asipatwe na hii janga. Najua mngetamani ya kwamba mzae kijana, lakini muko na kijana mwingine yule ambaye mnatamani msichana. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, utazaa msichana aliye kwa tumbo yako awe ni msichana, maana kuna nguvu za Mungu nataka zidhihirike kwa maisha yako. Yule mama alikaa, yule mama akakaa miezi 9 ikaisha, akaniambia pastor, ninaelekea hospitali. Baada ya siku ama mbili akaniambia pastor, nimepata mtoto na ni msichana. Nikamwambia sikia, huyo ataishi, huyo atakuwa msichana mkubwa, kwa sababu nimekutenganisha na damu aliyeisema ya kwamba akizaliwa msichana kwako hataishi. Huyo ni wa Yesu, sio wenu. Oh my God. Leo nashukuru Mungu, ni mtoto wako nursery, I think ako nursery ama mahali hapo. Ni mtoto anatembea, ni mtoto ameenda shule. Nataka nikuambie mpendwa, usikubali kuteseka mambo ambayo sio yako. Kuna Mungu who is a separator. Kuna Mungu ambaye is a separator. He can separate you from the pain of the past in the name of Jesus. Na kuombea kwa jina la Yesu, walikuuza bila pesa, Mungu anakukomboa bure. Ninasema walikuuza bila pesa, hauhitaji chochote. Leo watu wameamini, na mimi napenda kutoa, na kutoa sio mbaya.
Hata kutoa mali zetu tunatoa kila wakati, sio vibaya, lakini mpendwa, ni vyema uelewe, hatutoi ili tuhonge Mungu, hatutoi ili Mungu atujibu. Mungu ako na uweza wa kutujibu. Tunatoa mali zetu kwa Mungu kwa sababu ya kupenda Mungu. Oh my Father, my God, tunatoa vitu zetu kwa Mungu kwa sababu ya kupenda Mungu. God is able to help you with nothing. Anasema in fact, angelikuwa na njaa hangekuambia wewe. Nasema hata ningelikuwa na njaa singewaambia, kwa sababu ng'ombe zilizo juu ya milima 1000 ni zangu. Wapendwa, tumekaa mahali ni kama injili imekuwa ni kana kwamba God is looking at your 1,000, God is looking at your 10,000, God is looking at your 50,000 so that he can bless you, so that he can heal you. Pendwa, the day you begin to give kwa sababu ya kupenda Mungu, your giving will be out of, it will be out of love and not out of compassion. Maandiko inasema ya kwamba let us not give out of compassion, yani tusitoe kwa sababu ya kusurutishwa, bali tutoe kwa sababu ya kupenda Mungu. Mungu anasema kwa hii maandiko, muliuzwa bure, nitawakomboa bure. Oh my God, muliuzwa bure, nitawakomboa bure. God does not need your money to heal you. I am here to tell you, as a man of God, God is not interested with your money so that he can heal you. God can heal you with nothing. God can heal you with nothing. I say God can heal you with nothing. Mungu anaweza kukuinua from nowhere because God is God. Anasema muliuzwa bure na mimi nitawakomboa bure. Oh my Father, my God. You are sold with nothing. I will buy you back. Akasema ya kwamba maana Mungu alisema hivi, mstari wake wa 4. Tuko karibu kumalizia, time zangu naona zinaenda. Maana Mungu, Bwana Mungu asema hivi, watu wangu kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri akawaonea bila sababu. Hey! Walishuka kule Misri wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri akawaonea. Ni watu wangapi nazungumza nao leo? Maisha unaishi ya kuonewa. Mwashuri akawaonea, walienda nchi ya ugeni. Mungu anasema watu wangu walishuka kule Misri wakiwa wageni. Kumbuka ni chakula walikuwa wanaenda kutafuta. Kuna mtu ananiambia, askofu, mimi nilienda Nanyuki kutafuta, mimi nilienda Nyahururu kutafuta, mimi nilienda Nairobi kutafuta, mimi nilienda Meru kutafuta. Maandiko inasema watu hawa walienda kule katika nchi ya ugeni, walikuwa wanatafuta kukaa vizuri, waliona tukikaa kwetu tutakufa njaa, wakasema twende huko Misri, Mungu atatusaidia kule. Lakini maandiko inasema walipofika kule Misri, kwanza walikaribishwa, kwanza walikaribishwa. Pastor Imboma, nilipoingia kwanza nilikaribishwa. Pastor hii familia, nilipoingia mara ya kwanza wote walinikaribisha. Walikaribishwa Misri, wakapewa Goshen, wakakaa kule, wakalisha mifugo, wakakaribishwa. Kuna mtu ananiambia, askofu, mimi nilipoingia kwa mji nilikaribishwa sana. Nilipoingia kwa nyumba nilikaribishwa sana. Nilipoingia hapa nilikaribishwa. Walienda kule wakakaribishwa, wakakaa. Maandiko inasema lakini kukainuka mfalme ambaye hakuwa anajua Yusufu. Ukainuka Farao ambaye hakuwa anajua Yusufu.
Kuna mtu ananiambia, pastor, vile nilivyoingia na vile kulivyo leo ni tofauti. Mambo yameanza kubadilika. Maisha yameanza kubadilika. Niliingia maisha ikawa mazuri, lakini sasa imeanza kubadilika. Maandiko inasema walipokaa kule, Mwashuri aliwafinyilia, Mwashuri aliwaonea, Mwashuri aliwaonea. Kuna mtu anaambia pastor, hata ile kazi ninayofanya leo sio yenye nilikuwa ninakuja kufanya. Hii ni kuonewa, ninaonewa. Oh my Father, my God, naombea walioonewa, naombea walioonewa in the mighty name of Jesus Christ. Kuna watu nasikia katika ulimwengu wa rohoni wameonewa miezi 10 ya mwaka wa 2025, wameonewa, wamewekelewa maneno. Ninakuombea kwa jina la Yesu, hautamalizia hivyo. Nasema hautamalizia hivyo. Nasema kuna mambo inabadilika. Tazama maandiko inasema walionewa bila sababu. Sijui kama umewahi pitia hali mpaka unajiuliza, kwa nini napitia haya? Kwani nimefanya nini? Wajaribu kutafuta na sababu unaikosa. Unaanza kutubu dhambi, unatubu unazozijua na unaanza kutubu zile ambazo haujui, maana mambo imeshindikana. Maandiko inasema Mwashuri aliwaonea bila sababu. Ah, my God. Kuna mtu ananiambia, askofu, mimi sioni sababu ya mambo napitia haya. Maandiko inasema hivi, naenda kumalizia pale, ikasema hivi, basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure na wanao watawala wanapiga yowe. Oh my God, asema Bwana, na jina langu limetukanwa daima mchana kutwa. Hey my God, anasema watu wangu wanaonewa na wale waliowaonea, wale waliowadhihaki, wale ambao wamewakalia, wale watu ambao wamewatesa. Anasema ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, na mimi ninafanya nini hapa? Kiingereza inauliza, what have I here? Ni nini sasa niko nayo? Kama watu wangu watateseka nikiwa ninaangalia. Pendo, nataka nikuambie, Mungu hataangalia watu wake waishe. Can I tell you, God will not look upon those who testify of his name to diminish. God will not, hata kama ni Ahabu atainuka, Mungu atabakisha 7,000 ambao hawajamuinamia Baali. God will never allow his people to be beaten down forever. Anauliza, now, what am I doing here? I pray may you hear this voice of God today. God is asking, how can I continue to be silent? What am I doing here when my people are being oppressed? When this sister is crying day and night, God is sitting on his throne and asking, now what am I doing here? Kuna mtu sikia sauti ya Mungu anauliza, what am I doing here when my daughter is crying, when my son is crying? Mungu anauliza, sasa mimi nafanya nini hapa? Sasa mimi niko na nini hapa? Asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure na wao wanaowatawala wanapiga yowe, yani wanashangilia, they rule over them and they make them whole, yani wanashangilia, tumewatesa. Watu wa Mungu wanalia na waliowafinyilia wanacheka. Bwana anasema hivi, nimalizie na mstari wa 6, kwa hiyo watu wangu, hey, napenda mwisho huu. Anasema kwa hivyo watu wangu watalijua jina langu. Kuna mtu naombea kwa jina la Yesu. Sharaba kantayaba, utalijua jina la Mungu.
Ulijue jina la Mungu. Umeishi kujua tu Mungu ni Mwokozi, si ujue jina la Mungu aitwaye Mkombozi. Umejua tu jina la Mungu Mwokozi, si ujue pia jina la Mungu Mponyaji. Umejua tu jina la Mungu Mwokozi, si ujue pia jina la Mungu anayetajirisha. Anasema sasa watu wangu, si wale, sio watu wangu, watu wangu watalijua jina langu. Kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndiye ninenaye. Tazama ni mimi. Kuna mtu naambia siku ya leo, God is about to reveal a new name. Oh my God, God is about to reveal a new name to you. I say God is about to reveal a new name to you. There is the way you have known God and the way you shall know God in the month of November 2025. I pray for you in the name of Jesus. As you continue listening to these teachings, there is a way that you shall know God. Umejua tu Mungu kama aliyekuokoa, si ujue pia Mungu ndiye utusaidia kutengeneza utajiri. Anasema it is me who teaches you to make a profit. Si ujue pia Mungu kama yule Mungu ambaye hubariki kazi za watu. Si ujue pia Mungu kama yule Mungu ambaye urejesha vitu zilizopotea, yule ambaye utazama mifupa mikavu na anaiita jeshi kuu. Si ujue Mungu kwa jina lingine. Leo maombi yangu ni haya mpendwa, may you know God, may you know another name of God. Mungu anasema uliuzwa bure, unakombolewa bure. I say in the name of Jesus Christ, chochote ambacho haukuchangia kisikufuate kwa jina la Yesu. Makosa ambayo haukuchangia, dhambi zake na ghadhabu yake isikufuate kwa jina la Yesu aliye hai. Na kutangazia kutoka Ujuzi Radio siku ya leo ya kwamba umefinyiliwa bure, Mungu anakukomboa bure leo. Receive your freedom in the name of Jesus. Let that yoke over your shoulder be broken now in the mighty name of Jesus Christ. Let every yoke they have put over your head, kila kuonewa kufike mwisho leo kwa jina la Yesu aliye hai. Na kuombea my sister, kila kuonewa kufike mwisho leo in the mighty name of Jesus Christ our God. Nasema kila kuonewa ndugu yangu kufike mwisho leo in the mighty name of Jesus. Ulionewa na wanadamu, ulionewa na magonjwa, ulieonewa leo, nasema kwa jina la Yesu, hiyo kuonewa ifike mwisho in the mighty name of Jesus Christ our God. Receive your freedom, receive your liberty, receive your strength. Jikung'ute hayo mavumbi, pokea nguvu ya kujikunguta mavumbi na uanze kutembea in Jesus' mighty name. I pray for you. Kama vile waliuliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi ili huyu mtu awe kipofu? Oh my God. Wanauliza, je, ni yeye ama ni wazazi wake walitenda dhambi ili huyu mtu azaliwe akiwa kipofu? Yesu akasema hapana, hakuna aliyetenda dhambi. Mambo haya yamekuwa hivyo ili jina la Mungu likatukuzwe. Kuna mtu naombea siku ya leo, that situation will not kill you. That situation will turn out to be a testimony. I decree and declare in the name of Jesus, it is turning out to be a testimony in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Receive the grace of God. Ninapoondoka kwenye studio hii, nasema uliuzwa bure, Mungu anakukomboa bure, unainuliwa bure, unabarikiwa bure, mipaka yako inapanuka bure katika jina la Yesu. Utafika pale mwisho na utazame nyuma useme, hakika nimeuona mkono wa Bwana. Na siku moja utaniambia, askofu, nataka kushukuru Bwana, nataka kumwambia Bwana asante. Nasema kwa jina la Yesu, uliyeonewa, My God, inuka kwa nguvu za Bwana. Mungu anakukomboa bure. Mungu anakutetea bure. In the mighty name of Jesus. Pengine hata wale wamekuvunja moyo, waliokuonea, pengine hata wamelipa watu. Kuna siku moja watu walilipa watu ili kwamba waseme uongo. Mpendwa, hata wale wanaokuonea wanaweza kuwa hata wamelipwa, wamenunuliwa chai kwa hoteli ili kwamba waseme kile watakachokisema. Lakini nataka nikuambie, Mungu anakutetea bure kwa jina la Yesu aliye hai. Kombolewa bure, inuliwa bure, pokea neema ya Bwana, jikung'ute mavumbi na usimame na useme, hii mavumbi haitaniweka chini. I'm marching forward in Jesus' mighty name. I pray may you receive that grace in the name of Jesus Christ our Father. May God bless you. God keep you. Let's meet tomorrow.